Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kwanza ya kuhakikisha watu wake wanakuwa na amani, usalama na utulivu, lakini kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutoa huduma za jamii na za kiuchumi kwa wananchi wake. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini mimi Aswege Kaminyoge kama mkuu wa wilaya. Kwa nafasi hii mimi nimehudumu kama mkuu wa wilaya katika wilaya ya Maswa kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2020. Lakini uteuzi wangu ulikuwa tarehe 17 mwezi wa 7 2020, na hiki ndio kilikuwa kituo changu cha kwanza. Leo ninamaliza miaka 4 na miezi 7. Namshukuru Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais kwa kuniamini. Lakini imempendeza mimi kunihamishia katika wilaya ya Bunda, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Bunda Daktari Vincent Naano Anney amemhamishia kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza pia kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Ni shwari na inatawalika. Nikutakie heri katika kuiongoza wilaya ya Maswa na iwe na mafanikio makubwa. Msaada wako ni muhimu sana kwa halmashauri ya wilaya na kuiwezesha kutimiza majukumu yake ya msingi ya kusimamia amani na usalama, kutoa huduma bora na kwa wakati na kuwaletea maendeleo wananchi wake. Naamini utasimamia matumizi ya fedha za serikali na kuhakikisha kuwa miradi inayotekelezwa ni bora na inayolingana na thamani ya fedha.
Mtapata ushirikiano wa kutosha kabisa kutoka kwenye wakuu wa idara, taasisi, mkurugenzi na wajumbe wakuu, ili tuweze kuisogeza mbele Maswa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaitaka. Na kama unavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kuna maswali tutaenda kuulizwa kwa ajili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maswali yetu yanatokana na ahadi alizotoa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa Tanzania wakati wanaomba kura. Ahadi hizo ni maji, umeme, afya, elimu. Kwa hiyo najua maswali mengi yataulizwa kuhusu afya, maji na huduma ya umeme na kilimo pia, kwa sababu mkoa huu, wilaya hii ya Maswa ni wilaya ya kilimo, sababu asilimia 80 wanategemea shughuli za kilimo. Kwa hiyo ni imani yangu wale wenye hizo docket hasa ya maji, afya, umeme, tuhakikishe kwamba kwa kipindi hicho na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mambo yetu yanakuwa mazuri, maji yanapatikana kwa wakati, kukiwa na changamoto taarifa inatolewa kwa wakati, ili tusitengeneze sintofahamu kwa jamii. Maji yanaweza kukosekana siku 3 siku 2, lakini hakuna taarifa. Tukitoa taarifa mapema kwa wananchi itatusaidia zaidi. Mimi naamini kwenye matokeo ya kazi, siamini kwenye michakato, siamini kwenye wale watu wanaosema ukienda kwenye mradi wanakuambia bana, unajua huu tulikuwa na mpango. Au unaenda shuleni unakuta milango imening'inia, unauliza kwa nini hii hamjakarabati, anakuambia tuko kwenye mchakato ndio tulikuwa tumepitisha hela. Mimi siamini kwenye hiyo, naamini kwenye viongozi wanaofanya maamuzi.